Asante na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kuniwezesha kunipa uhai siku ya leo tena kusimama ndani ya bunge tukufu kuweza kuchangia hoja ambayo imeletwa na kamati na wabunge wenzetu ambao ni wanakamati wameichambua vizuri na wapongeza sana. Lakini shukrani za pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kunipa sapoti katika wilaya yangu ya Mbogwe. Hakika maendeleo yanayoonekana 100% yanatoka serikali kuu, ni mkono wake Mheshimiwa Rais, abarikiwe sana. Mheshimiwa Spika, hapa tuko na hoja ya ripoti ya CAG pamoja na kamati zilizokaa na nimezisoma kikamilifu sana. Ushauri wangu wa kwanza namba moja kabisa, wote walioonekana na makosa wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Na ninashindwa kutumia lugha, sijui nitumie lugha gani ambayo itaeleweka vizuri ndani ya bunge hili na jamii yote ya Kitanzania, kwa sababu imekuwa sasa ni mazoea watu kula pesa za watu, imekuwa ni hali ya kawaida. Na niwaombe wabunge wenzangu, tunapoishauri serikali tuwe wakali katika mambo haya ili kuyakomesha, taifa letu liweze kupiga hatua. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka nimejaribu kujumulisha hasara ambazo zimepatikana. Ni pesa nyingi sana, naona aibu hata kuzitaja, lakini kwa haraka haraka tukiangalia tu watu ambao walioaminiwa na serikali kwenye halmashauri kukusanya kwa posi, kuna bilioni 5.6 hazijulikani hata ziko wapi. Hizi ni bilioni. Ukikalkuleti kwa haraka haraka ni vituo vingapi vya afya vingejengwa kwenye nchi yetu. Unaona kabisa kwamba tuna watu wa design gani, wezi ambao wamekuwa sugu. Lakini zipo bilioni 61 ukisoma katika ukurasa wa 15. Haya ni mapato ambayo hayakukusanywa, na penyewe unaweza ukasema tu hizi ni hakili zinatumika. Watu wanasema hawakukusanya, lakini walikusanya, kwa sababu sisi tunaishi huko kijijini na huwa tunalipa hizi kodi na ushahidi tunao, lakini hapa unaambiwa kwamba bilioni 61 hazionekani. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika na shauri zichukue hatua haraka iwezekanavyo ili kusudi taifa letu liweze kupiga hatua. Mheshimiwa Spika, hakika Tanzania ni nchi tajiri. Ukiangalia wizi uliofanyika huu kwa muda mfupi, unaona kabisa trilioni ngapi ambazo zimepotea hapo, na zingelikuwa zinasimamiwa ama ikitokea bahati zikakusanywa hizi pesa kwa bajeti ambayo tuliyoipitisha na shida tulizonazo kwenye majimbo, hakika wananchi wetu wanaenda kubadilisha maisha kwa haraka sana. Ukurasa wa 23, watu walipewa mashine, wengine walikuwa wanatoza ushuru kwenye michanga, kwenye mawe ya madini, kwenye mageti, wakulima wanapotoka shambani, na maana walikuwa wanatozwa ushuru. Lakini hapo unaambiwa hizi pesa hazionekani, bilioni 6.17, ukurasa wa 23. Hapa mpaka kwa kweli mimi inanipa wasiwasi, inanipa wakati mgumu sana. Wakati mwingine unafikiria kwamba hivi vyuo vikuu watu sana sana wanapoenda chuo kikuu watu wanaenda kufundishwa wizi, ama mbunge yule aliyekuwa anasema kwamba huu wizi unafanyika ki connection, kwa sababu mtu peke yake hawezi akaiba bilioni 6, ila kama ni connection sawa. Na kama huwa mnatuletea ripoti hizi kututega kwamba tusikilize wanasemaje, sawa, acha tuseme, kwa sababu kazi ya mbunge ni kusema, kuishauri serikali na kuisimamia. Acha tuseme hata watu uwe. Hili halikubaliki mbinguni na duniani. Mheshimiwa Spika, hao watu wanatakiwa wachukuliwe hatua haraka sana. Na waheshimiwa wabunge, ikiwezekana tuongeze na sheria kabla mtu hajapelekwa mahakamani, apitishwe kwenye jeshi la sungusungu kwanza, ale tope, ale viboko, ili anapoenda mahakamani aenda amejipanga, kwa sababu kwenda tu mtu amechomekea suti halafu anaenda na gari lake kule mahakamani ni kuzungumza tu na kuweka mwanasheria, nimekula bilioni 6 ninakupa wewe bilioni 1, inakuwa ni rahisi sana. Bora wao wanapitia kwanza sungusungu kabla hatujapitisha sheria ile ile tuliyoipendekeza mwaka jana ile. Wao wanapitia kwanza sungusungu, wanakula tope, wanaingizwa mahakamani ili kusudi hii tabia isiwe inajirudia. Mheshimiwa Spika, kuna bilioni 17. Hizi ni pesa zilikuwa zinawalenga watu wenye ulemavu pamoja na wanawake na vijana.
Na kila mbunge akifanya mikutano haya maswali huwa tunakutana nayo. Hizi pesa ziko kisheria ambapo zinatakiwa ziwanufaisha wakina mama pamoja na watu wenye ulemavu. Ripoti hapa inaonekana kwamba zimeliwa bilioni 17.60. Pesa za mapato ya ndani zinazokusanywa na hizi halmashauri zilizopitiwa. Mheshimiwa Spika, nikiangalia hapa kamati ya laki imepitia halmashauri ya 55. Na ukiangalia mbaya zaidi ninaangalia kwenye majiji mpaka nakuwa najiuliza hivi sisi wa kwenye miji midogo sijui tujifunzeje sasa. Ipo Kinondoni, ipo Temeke, ipo Ubungo, ipo Kigamboni, ipo Dar es Salaam, ipo Hai DC, ipo Siha DC, ipo Same. Unafikiria haya maovu kama yanatendeka huko? Unaweza ukafikiria kwamba sisi ambao tunakaa kwenye halmashauri za vijijini tunakutana na mambo haya. Nakubaliana na mbunge yule aliyesema kweli hii ni connection huwa inafanyika, ndio maana huwa tunahangaika sana. Lakini mimi Mbogwe watanikoma na mpaka watatambua kwamba aisee, kumbe wapo wabunge mashine za kusaga na kukoboa. Hili swala halikubaliki kabisa. Mkulima analima shamba, analipa mapato, halafu pesa haiingii kwenye mfuko wa serikali. Wakati huo sisi bado tuna shida ya barabara. Ukiangalia kwenye mashule zetu hakuna madawati. Ukienda vitongoji vingine vinahitaji umeme. Tukifuatilia mambo ya pesa, wakati mwingine kwa waziri wa pesa unakuta pesa hakuna ya kupeleka miradi ya maendeleo, huku mtu mwingine ana matilioni ameshikilia mkononi. Haiwezekani. Na hili watusaidie sana watumishi wa Mungu wale wanaofanya maombi kuliombea taifa letu, kuhakikisha kwamba wezi wanaisha kwenye nchi hii. Mheshimiwa Spika, lipo swala la madeni kwa wazabuni. Kuna wafanyabiashara wanafilisika sasa hivi, wanakopa mikopo benki, wanafanya biashara na serikali, hawalipi kwa wakati mwafaka. Benki unapokopa mfanyabiashara, marejesho ni kila mwezi. Unakuta umefanya na halmashauri haikulipi pesa zako. Hii benki ambayo na yenyewe mimi naamini ni mali ya serikali haikusikilizi ukiwapelekea zile document kwamba serikali imekukopa. Matokeo yake wanakuja kukufilisi nyumba yako, kama ni kituo cha mafuta, kama ni nini, wanapitia. Huku serikali ilishakula kabisa. Inasemekana hapo watoa huduma ni bilioni zaidi ya 14,270 hapa nchini ambao wamekanyagwa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wale wanaohusika na mambo haya wachukue hatua haraka ili kusudi wazabuni waache kuwa wanadhulumiwa nyumba zao pamoja na mambo mengine. Lakini swala la madeni kwa watumishi, Mheshimiwa Spika, sijui niseme lugha gani, kwa Kisukuma huwa tunasema waguna nimbuli waguna nanu bumera. Watumishi hapa wanadai bilioni 87 ambapo wamefanya kazi, serikali wameifanyia kazi, wanataka walipwe hii haki yao. Kwa wakati mwingine ukirudi huku unaweza ukasema kweli ni maelekezo kweli, hawa huwa wanatuma mawakala waibe ili kusudi kuziba nini madeni yao. Kwa hiyo niwaombe sana wakubwa zangu wale mnaohusika, watumishi wanapokuwa wanafanya kazi zao na wao wapewe stahiki zao, ili na sisi kama wasimamizi wa serikali, kwa sababu sisi wabunge tunabahatika kukaa na mwizi, kukaa na mwema. Kwa kweli kuna siku moja mimi Spika nimekaa na watumishi na wakasema kabisa kwamba mimi nimehama kutoka wilaya fulani, niliambiwa nitalipwa, lakini mpaka sasa hivi sijalipwa. Kwa hiyo matokeo yake mtumishi ambaye ni mtumishi wa Mungu analazimika kuiba kwa kusababishwa, kwa sababu halipwi haki yake. Kwa hiyo hii wizara inayohusika na mambo hayo, ikiwezekana mkae kwamba ni kwa nini mnaiba namna hivi jamani, na kama kuna hasara ambazo zimesababishwa na wananchi, ikae serikali kati ya watumishi na hawa wadai. Sasa tufikie mwisho sasa kwamba hesabu zifanyike. Huku tunadaiwa bilioni hizi hapa 87, lakini huku tuna hasara trilioni hizi hapa, madeni yaishe ili ripoti mwaka ujao ya CAG iweze kueleweka kuliko kuwa tunaleteana hasara za hivi hivi tu bila sababu. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu umeeleweka, nipige mambo mawili kama utaniruhusu. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwanza nichukue hatua hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania kwa uchaguzi mdogo wa kura za maoni ambao wameufanya mjini na vijijini. Hakika tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, haki imetendeka. Kwa sababu kila nikipita mtaa mimi kwenye vijiji vyangu kuna furaha. Asante Mheshimiwa Spika kwa heshima yako, wewe ni spika wa kimataifa na spika wetu mwaminifu, naipokea taarifa yake.
Naomba nimalizie kwa kuchangia. Uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11. Niwaombe Watanzania wote wenye machungu na nchi hii, kwanza wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu, wale walio waaminifu, kwa sababu katiba yetu inasema ni kusoma na kuandika, basi biashara inaisha. Hakuna cha daktari wala PhD. Wachukue nafasi, tufanye kazi kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaitoa kwenye wimbi la umasikini na kuipeleka sehemu nyingine. Lakini pia mwaka 2025 wa Tanzania, kwa sababu rais huyu anafanya vizuri, lakini hata na sisi wabunge wote asilimia 99.9 tunafanya vizuri. Wakati mwingine haipo sababu ya kubadilisha badilisha viongozi, tuendelee tu kuaminiana ili kusudi tuendelee kuitumikia nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaitoa ilipo na kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Spika, ni kopi sera ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano, na ndio maana nimepokea taarifa yake jamaa yangu. Maendeleo kwanza hayana chama, lazima tuamini hivyo. Kwa hiyo cha msingi tuangalie tu viongozi ambao ni waaminifu, na familia za wezi zinajulikana tu ndugu zanguni. Kama kuna sifa za watu wezi wezi, hakuna haja ya kuwapa mamlaka. Hata kama wakiwapa pesa, kuleni pesa alafu chagueni viongozi ambao watatutoa hapa tulipo. Hapa tuko pabaya sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.